Na sisi na rais, hawa wote hatutatumia hawa vibaya. Hawa watatumika vizuri, hawa watatumika vizuri kujenga Kenya, kwa sababu hapo mbeleni waziri aliyokuwa wa usalama muungwana, watu ya handshake wamemtumia vibaya, walimtumia kuumiza watu na kupiga watu. Saa ile mambo imekwisha, wamemuacha, amebaki peke yake. Na kwa hivyo tunataka viongozi, tukamkaribishe Waziri Mkuu Musalia Mudavadi kwa makofi. Asante sana. Nilikuwa nasema rais wetu, wale ambaye rais amepatia kazi kutoka jamii hii watatumika kwa heshima na watatumika kusaidia Wakenya. Ni makosa sana wale Handshake Brothers walitumia Bwana Fred Matiang'i vibaya, kumwambia aumize watu, atukane rais, aangaishe watu, na baadaye wakamwacha kwa mataa. Juzi alipojiletea shida bila kuletewa na mtu yeyote, kusema ati polisi wameenda kwake na hakuna mtu, ni akiona kivuli yake anaona polisi. Akapata shida kidogo, akipigia hiyo watu simu hawachukui. Mimi ndiye alinipigia simu, alikuwa mtu ya kunihangaisha, nikachukua simu yake na nikamwambia ulitumika vibaya, na mwenyewe analalamika. Sisi wale watoto wenu wako kwa serikali ya rais watatumika vizuri kujenga Kisii na kujenga Kenya. Mungetaka namna hiyo? Ya mwisho ndio nimualike rais, niseme sisi.